Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Karibu taarifa kutokea jiji la Manchester pale Manchester United, the Red Devils, ambako mshambuliaji wa Manchester United Alexis Sanchez amekubali kuondoka ndani ya klabu yake hiyo kutokana na kukosa nafasi ndani ya kikosi hicho cha kwanza. Sanchez ameripotiwa akisema kuwa ataondoka kwenye klabu hiyo au timu hiyo baada ya kupona majeraha yake ya mguu anasumbuliwa kwa sasa. Anatambua hakuna timu chache ambazo amekuwa kuna timu chache ambazo zimekuwa zikimhitaji ama zikihitaji kufanya naye kazi. Ole Gunnar Solskjaer, meneja wa Manchester United, yupo tayari kumruhusu Sanchez kuondoka baada ya kuona hawezi kuingia kwa mpango wake moja kwa moja, ambako amekuwa ni wa kutokea bench kwa wakati mrefu, lakini moja kati pia ya wachezaji wazuri kutoka Manchester United Alex Sanchez, lakini kwa sasa amekuwa hapati nafasi katika kikosi cha kwanza moja kwa moja kutokana na aina ya wachezaji ambao Ole Gunnar amekuwa akiwapanga, lakini kwa sasa ameamua ama ametoa suggestion kwamba sasa yupo tayari kuondoka kwa baadhi ya timu ambazo zimetangaza kumhitaji, basi yuko tayari kusign pale tu ambako atapona majeraha yake yanayomsumbua katika mguu wake, na pale tu ambako atapona basi moja kwa moja Alex Sanchez ataondoka. Tangu ajiunge na Manchester United msimu huu uliopita, ama ilikuwa ni msimu uliopita kwenye dirisha dogo akitokea Arsenal, ametupia mabao matatu pekee na kucheza michezo 29 pekee yake, lakini baadhi ya michezo hiyo pia hakuanza katika mchezo katika kikosi cha kwanza, amekuwa ni mchezaji wa akiba katika michezo mbalimbali ambao kwa akicheza amekuwa ni chaguo la pili baada ya machaguo mengine. Kwa hiyo Sanchez sasa, kwa wale mashabiki wa United, kama taarifa hii mlikuwa mjaipata, basi yuko tayari kuondoka na ametangaza rasmi kwamba kwa klabu yoyote ambayo itamhitaji asubiri tu aweze kupata unafuu katika majeraha yake alionayo, basi ana uwezo wa kuondoka pale Old Trafford na kuelekea katika klabu nyingine yoyote ambayo itakuwa ikimhitaji. Amekuwa na uchache wa ufungaji magoli, inawezekana ni kutokana na kutokuwa on form kwenye michezo mbalimbali ya kwanza, lakini pia amekuwa hapati nafasi ya kwanza katika michezo mbalimbali. Hii ni Dream Online TV, usisahau kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kupata update zote zinazotokea Tanzania na nje ya Tanzania, lakini pia usisahau kubonyeza alama kengele, nazungumzia kengele ambayo itakuruhusu wewe kupata taarifa zote ama notification tu pale ambako taarifa zinawekwa kwa muda mwafaka. Mimi naitwa Kevin Nova, tuna Instagram, Facebook and Twitter. Tukutane hivyo, alafu tupeane taarifa zingine mbalimbali, lakini pia usisahau kutufollow Dream Online TV on Instagram, alafu upate updates zote kibao zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka kwamba pia amesaidia timu kutinga katika kunako michuano ya UEFA, lakini pia kumbukwe bado wangali wako huko katika waliweza kuwatoa Paris Saint-Germain baada ya kufanya comeback kunako uwanja wa nyumbani wa Paris na kuweza kushinda magoli matatu, kitu ambacho pia kinasababisha kuweza kusonga mbele katika michuano hiyo ya UEFA Champions League. Kwa hiyo bado Manchester United wanahitaji msaada mwingi zaidi kutoka kwa wachezaji wengine kwa ajili ya kuhakikisha wanasonga mbele kunako michuano hiyo ya UEFA Champions League. Lakini pia kugombania top 4 pia ni kitu ambacho United watakuwa pia kukipambania zaidi kule katika michezo hii mbalimbali. Acha maoni yako kuhusiana na Alex Sanchez kuweza kuondoka pale Manchester United. Je, kuna nafasi bado ya kuendelea kubaki ama aondoke kama ambavyo tayari ameweza kutadamaisha kuweza kuweka bayana kuhusiana na hili?